Moja, kuanzia malisho ya timu, viwango vya wachezaji na mpaka hata nani kabisa. Lakini ukuta saa nyingine Azam kena kadunda pale.
Haudhani Azam kwamba inakosa sapoti kubwa ya mashabiki kama ilivyo Simba na Yanga, wakienda hata mechi za mikoani wanajaza viwanja, wanakuwa na mashabiki wengi? Haudhani kama uhaba wa mashabiki labda mikoani kwa timu ya Azam ndio unaathiri matokeo yao?
Hapana. Brother, shabiki anapenda matokeo mazuri. Sawa. Azam ichukue ubingwa hata mara mbili mfululizo, itajaza nje na ndani. Mbeya City, simuona Mbeya City ile. Mbeya City wanajaza uwanja ile. Kwa sababu gani? Matokeo mazuri. Sawa. Tabora saizi inajaza kiwanja chao kwao kwa sababu matokeo mazuri. Azam sio haina mashabiki, Azam ina mashabiki wengi sana. Lakini kutokana na mfululizo wa matokeo yao, hakuna shabiki anayependa matokeo mabovu. Sisi wenyewe sometime tuki mechi mbili tatu tukivurunda tu, watu wanaanza kuvurugana. Mara ngapi Yanga analalamika wajazi uwanja? Kwa sababu matokeo yakiwa ovyo kidogo tu. Yanga alipoteza mechi 5 hapa mfululizo hapa. Umeona? Uliona matokeo yake uwanjani. Hawajazi uwanja. Kwa hiyo shabiki anapenda matokeo mazuri tu muda wote. Kwa hiyo hata Azam mwenyewe, sio mashabiki ya Azam hawana, mashabiki ya Azam wanao tena wengi sana. Kuanzia watoto hadi watu wazima. Lakini changamoto ya Azam ni kwa matokeo hawayapati. Leo hii hakuna mtu anayekuja kuja mbele kusema mimi shabiki wa Azam. Hakuna, atakaa tu kimya, mimi pia Tanzania bwana. Siupendi, siupendi, atakwambia tu hivyo. Lakini ukweli halisi kwamba mashabiki Azam wanao. Kwa mashabiki wa mpira haupendi kwa sababu timu yao haifanyi vizuri. Wapo wengi tunawaona.
Tunaona Azam waliweza kupata kocha mpya ndani ya muda mfupi, na kocha amepata mechi nyingi za majaribio na mechi nyingi ameweza kutoa sare. Unadhani kocha kwa sababu hajakaa na klabu kwa muda mrefu, pia labda alikosa kwenda pre-season na timu na wale wachezaji waliosajiliwa Azam hawakukuwa kwa favor yake, yani wakati yeye alikuwepo kwenye ile timu, haudhani hiyo inachangia labda wampe kocha muda, baada ya muda fulani labda ndio wanaweza wakayapata matokeo mazuri
Swali lako linakuja juu ya swali. Yanga wamebadilisha makocha mara ngapi msimu huu?
zaidi ya mara mbili?
Mara mbili. Kaondoka yule kocha yao nani Gamondi, akaja yule Saidi, kaja huyu sijui nani anaitwa Amidi sijui nani walimuita nani kocha wao saizi. Umeona? Yanga ameshuka pale juu? Hawajashuka. Kwa sababu gani? Upambanaji ni upambanaji. Sawa? Azam haina mfumo wa upambanaji. Timu yenye upambanaji haitotoka katika reli yake hata kidogo. Leo hii Simba hata kocha wetu akiondoka leo hii, kuna mfumo tayari pale upo. Tunatengeneza timu lakini tunajua tunapita njia gani ili njia tusipotee. Sio leo hii kocha wetu akaondoka, eti kocha anayekuja atoke nafasi ya 7 au ya 8 kisa eti wachezaji walizoeana nao. Sio mfumo wa timu. Timu ina misingi yake kabisa na mizizi. Kwa hiyo Azam wanakosa ile mizizi ya timu. Kwamba tayari kocha akija akute hii huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Kwa hiyo hicho kitu kinachokosti Azam. Lakini Azam kuanzia ndio ujue kwamba mpira sio pesa. Talent, upambanaji. Kama pesa Azam angekuwa bingwa kila siku. Ndio maana hata kuna siku niliwahi kuongea kwenye media kwamba hata sisi wenyewe kwetu tuchukue wachezaji wenye uwezo. Kumbe mchezaji bonus kwamba bwana milioni 300 hiyo, milioni 500 hiyo mkiwafunga watu timu fulani. Ni kuwaumiza tu wachezaji kwa sababu uwezo wa kuwafunga timu hawana. Ni sasa kwa kejela kuwaongopea. Tuliona kwa mechi iliyopita hapa wiki iliyopita Yanga cheza na Pamba. Pamba alipewa hadi advance wacheze na Yanga. Lakini sasa Pamba uwezo hawana. Wafikiri Pamba walikosa ile hela. Kwa sababu gani? Kwa sababu uwezo wa kucheza na Yanga hawana. Kwa hiyo maana yake katika misingi yote inayokuwa hivyo kwamba inayotokea ni kwamba kwanza uwe na uwezo, afu cha pili ndio bonus ikufuate.
Wewe kama shabiki wa Simba unaweza ukawapa ushauri gani labda management ya Azam FC na mashabiki wa Azam FC kuelekea michezo inayofuata na mashindano yanayokuja?
Kwanza wanasema adui yako muombee njaa. Yaani hakuna shabiki wa Simba atakayefurahi eti Azam ifanye vizuri. Muone ile kwa sababu ile kisoka Na hiyo kwa sababu tunaamua kuongeaga ukweli na wao pia akae katika mfumo. Mimi napenda siku moja Azam pia awe bingwa, sio kila siku tu Simba Yanga Simba Yanga Simba Yanga. Umeona toka wachukue 2004 mpaka leo kwamba hamna tena kuchukua tena ubingwa, lakini wao wapambane. Umeona? Kwa hiyo naambia ndugu yangu kama yeye kama zaka za kazi yuko karibu na timu, wajaribu kuangalia wanafeli wapi. Umeona? Wapo watu wamesomea mpira ndani ya Azam, ye bodi hawakurupuki, wanaelewa wamekosea wapi. Kwa hiyo next time wajue kwamba nini cha kufanya, kamishna wachezaji waweke wachezaji, kama ni hela waongeze hela, ili timu ifanye vizuri.
Asante sana.
Asante.